Habari, karibu sana. Hii ni SHAYIA TV. Leo nataka nikuelekeze njia rahisi kabisa ya kuweka password kwenye dokumenti yako yeyote ile. Hebu tuende pamoja. Kitu cha kwanza kabisa, uta download application inaitwa WPS Office kama huna. Kwa watumiaji wa simu za Android wataenda Play Store kisha wata download application hiyo. Kwa wale watumiaji wa simu za iPhone wataenda App Store. Baada ya kudownload application hiyo, maana yake hiyo application ndio tunatumia kuweka password kwenye dokumenti zetu. Basi hebu tuende pamoja tuweze kufungua hiyo application. Kwa wale ambao hawajui WPS Office, ndio hii hapo nilionyoshea mshale. Application hii ina kazi nyingi ikiwemo kusomea document mbalimbali, yani maana yake inafungua document mbalimbali kama PDF, PPT, Word, Excel na document zingine nyingi. Vile vile inatumika kuandaa Excel, vile vile inaandaa Word na ni nzuri pia, ni nzuri sana application hii. Ukionayo wewe mwenyewe utaenjoy sana, maana application hii ni nzuri pia. Wale ambao wanapenda kuandaa mitihani, kuandaa vitabu, wanaweza wakatumia document hii hapa. Kwa wale ambao wanapenda kuandaa assignment chuoni huko, application hii ni nzuri kuandalia assignment mbalimbali, project na kadhalika, au sio? Lakini leo hatupo na mambo hayo, leo tupo na jinsi ya kuweka password kwenye dokumenti zetu. Sasa kwa hiyo utafungua application hii. Baada ya kufungua application hii, hii ni document ambayo nimeopen, yani nimeifungua. Hii ni document mojawapo, na hii unaiona hapo ni document na ni kitabu, au sio? Bila shaka kuna kiona hiki ni kitabu. Sasa kitabu hiki tunataka tukiwekee password, au sio? Hapa tu nilikuwa na kuonyesha kuwa hii ni document yetu, tunataka tuiwekee password. Basi hebu angalia hapo chini ya screen ya video unaiangalia, angalia hapo unapoangalia sasa hivi hapo video hii, kuna menu ipo chini ya screen ya video hii hapa. Kuna neno limeandikwa tools, kuna mobile view, share, edit on PC, WPS AI. Lakini leo tunataka tuweze kuweka nali document yetu password. Kuna neno limeandikwa tools, utaliclick hilo au utalitouch. Hilo neno nilowekea mshale hapo, nilionyoshea mshale, utaliclick hilo. Neno hili ndo linatumika kuwekea nini? Password. Click. Baada ya kukliki neno hili, kuna maneno yamekuja, yani menu imekuja maneno kama save as, export to PDF, share as options, export image na maneno mengine. Sasa wewe utashuka chini. Baada ya kushuka chini, kuna neno tumekutana nalo limeandikwa document encryptions. Neno lenyewe ni hili hapa, bila shaka unaliona. Neno hili hapa lina kitufe cha kubonyeza hapo mbele, yani cha kuwasha. Hebu click hiki kidude hichi. Ukibonyeza hiko kidude hiko, utakutana na sehemu ya kuweka password. Yani utaweka password Mfano mauni password, alafu pia utaconfirm, utakutana neno limeandikwa confirm, utarudia tena ile password ulioweka. Ukisharudia uta click OK, yani utabonyeza neno lililoandikwa OK. Mpaka hapo utakuwa umeweka password kwenye document yako. Kumbuka document hiyo ulioweka password, ukimrushia mtu yeyote kuifungua yeye sasa, ili aweze kuifungua hiyo document na aweze kuisoma, ni mpaka umuonyeshe hizo password ulizoziweka. Kwa hiyo unaweza ukatumia password tofauti tofauti kuwekea document zako ili mtu asijue password za document zako. Unaweza ukaweka document hii password hii, document nyingine password nyingine, kama hivyo, au sio? Maana yake mtu ukimwonyesha password, anajua huyo anawekaga tu password moja, au sio? Kwa hiyo anajua kumbe yeye kwenye password zake kumbe ndo hizi, anaweza akahaki password zako au akagesi tu, naona akakadiria na akafungua password hata kama amekuomba simu, au sio? Na nimeanza kutoa elimu hii kwa sababu gani? Kuna mtu mwingine anaomba simu yako au anaomba PC yako, badala afanye mambo mengine anaanza kukagua kagua document zako, anakagua document zako na kwenye simu yako au kwenye PC yako au kwenye kompyuta yako, labda zile za desktop. Wewe una kompyuta yako ya desktop hapo umeweka document zako za siri, mtu anakagua ovyo, wakati aliomba hiyo kompyuta afanyie kitu kingine au PC, anaanza kukagua document zako na anazisoma vizuri tu, unaona, na labda document zako zilikuwa za siri, au sio? Kwa hiyo nimeamua nifanye hivi ili kulinda document za watu zisiibiwe au vitu vyao vya siri visiweze kuonekana kwa urahisi, au sio? Bila shaka umejifunza na umepata kaelimu kadogo hapo. Karibu sana SHAYIA TV. Kama wewe ndo mgeni kwenye channel hii, usisahau kusubscribe. Kama hujui neno subscribe liko wapi, angalia chini ya video hiyo unayoangalia kuna neno limeandikwa subscribe. Ukigusa tu neno hilo utakuwa umejoin kwenye channel hii ya SHAYIA TV. Kwa kila video ambayo nitakuwa natoa au elimu ambayo nitakuwa natoa, utakuwa unazipata haraka na mapema zaidi. Asante na kutakia siku njema.